Mimi nilimfahamu Mzee Mwinyi wakati akiwa rais, akiwa waziri. Nilikuwa namsoma, namsikiliza kwenye taarifa za habari. Baadaye akipata akajiuzuru, akawa balozi, akarudi, akawa waziri katika ofisi ya makamu wa rais. Nilimfahamu kama mtu ambaye kwa Kiingereza anausema low profile. Hakuwa mtu anayependa kujipeka kimbelembele, kuonekana sana. Lakini nilimfahamu vizuri zaidi mwaka 1984, wakati ule wa tatizo la machafuko ya hali ya hewa ya kisiasa Zanzibar. Kulikuwa na mkutano wa Halmashauri Kuu ya Taifa na mimi nilikuwa mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa. Ndio nimeingia miaka miwili tu. Tulipofika pale, wajumbe wote tukapangiwa kukaa chuo kwenye hosteli za wanafunzi wa chuo cha biashara. Si kawaida, maana tunapewa watu wote posho yetu, tunakwenda kutafuta mahali pa kukaa, pa kulala. Tukaanza kuona, lakini baadaye tukaja kusimuliwa kujua kwa nini. Lakini mawaziri na wale viongozi ambao ni wenyeji wa Dodoma walikuwa wanakaa majumbani kwao. Ila tulikuwa na waziri mmoja tu aliyekuja kukaa na sisi pale kwenye hosteli za wanafunzi CBE, na waziri huyo ni Ali Hassan Mwinyi. Tukawa tunafanya udadisi kwa nini. Tukaja kujifunza kwamba ile guest house, rest house aliyopangiwa kukaa, waziri mwenzake aliamua kumweka mtu mwingine. Kwa Mzee Mwinyi alipofika pale, anajua hiki ndio chumba changu cha siku zote, akakuta kuna mgeni mwingine, akaamua kuto kugombana, akaamua kuondoka, akaja kujiunga na sisi pale CBE, wajumbe wa kawaida wa NEC. Lakini tulipokaa naye pale, alitupa mapenzi makubwa. Hakuwa anadai treatment tofauti na sisi wengine. Maana wakati ule mimi nilikuwa jeshini Monduli kule chuoni, mkufunzi meja, lakini wakati ule tunaruhusiwa kwenye shughuli za siasa, na rafiki yangu tulikuwa naye tunashare naye chumba alikuwa marehemu Captain Ditopile Mzuzuri, ndugu yangu. Lakini hakudai special treatment kama waziri aliyekaa na sisi mwayangu mwayangu.
Dodoma TV inapatikana kwenye mitandao ya kijamii. Facebook andika Dodoma TV, Instagram Dodoma_TV, Twitter Dodoma_TV na kwa YouTube andika Dodoma TV. Dodoma TV, Chili Hamonga.